Tuko nchini Urusi katika jiji la St Petersburg, na huko tunapata taarifa kwamba basi limeanguka mtoni na kuua watu huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Basi la abiria lilianguka mtoni katika mji wa St Petersburg nchini Urusi na kuua takriban watu 7, kamati ya uchunguzi ilisema. Habari hii ni kwa mujibu wa Urusi Leo, Urusi Leo News Agency. Wanaendelea kutuhabarisha kwamba kulingana na wizara ya dharura, watu 9 wamepatikana kutoka kwenye gari lililozama baada ya operesheni ya uokoaji iliyohusisha wafanyakazi 69 na vitengo 18 vya vifaa maalum. Polisi walisema kwamba kulikuwa na takribani watu 20 kwenye basi wakati wa ajali. Kwa mujibu wa mashuhuda, baadhi ya abiria waliweza kutoka nje ya gari bila msaada, walijitoa wenyewe nje ya gari. Ajali hiyo ilirekodiwa na kamera za CCTV, huku tunasema CCTV kamera, zile kamera za mitaani za kwenye majengo zinazomulika matukio mbalimbali majumbani, mashuleni, mahospitalini, sehemu tofauti tofauti, barabarani pia. Ndo hizo kamera zilizonasa tukio hilo. Picha zinaonyesha dereva akipoteza udhibiti wa gari wakati akigeuka. Basi hilo linaonekana kuparamia magari kadhaa kabla ya kuvunja ngome ya ulinzi na kuanguka kwenye mto Moika. Baada ya kuanguka kwenye mto Moika, gari karibia lizame kabisa ndani ya maji. Kamati ya usafiri ya St Petersburg imethibitisha tukio hilo ikisema kwamba dereva alipoteza udhibiti wa basi ambayo ilisababisha gari kutumbukia majini kutoka kwa daraja la Potseluev. Daraja la Potseluev linaitwa daraja la Mabusu. Hey, Kiswahili hicho. Kwa mujibu wa vyombo vya sheria, dereva anashikiliwa katika kituo cha polisi. Kesi ya jinai imefunguliwa dhidi yake. Gazeti la Russia.ru limeripoti kuwa kwa mujibu wa data za awali, dereva angeweza kupoteza udhibiti wa gari kutokana na matatizo ya ghafla ya afya. Ni St Petersburg. Gari limedumbukia mtoni, ndio sijui limeshambuliwa, hapana. Lakini huyo dereva bwana, hebu angalia jinsi alivyofanya fanya hapo mpaka akapoteza umiliki wa hilo gari. Kumbe hii mambo hata kule majuu yapo, sio bongo tu. Wamekufa hao.